Naam, karibu tena. Familia moja katika kaunti ya Kiambu imekumbwa na majonzi tele kutokana na mienendo isiyofaa ya walimu ya kuwadhulumu watoto wakidai kwamba wanawaadhibu. Kwenye kisa cha kusikitisha ni kwamba mwanafunzi wa darasa la 4 wa shule ya msingi ya Ikuma amejeruhiwa uti wa mgongo na sasa anabebwa tu baada ya kurundikwa viboko na walimu watatu wakiwemo mwalimu mkuu na naibu wake. Francis Mtalaki amerejea kutoka eneo la Gatundu na hii hapa taarifa yake.
Ilikuwa ni hatua ya kutekeleza kanuni za kumkunja kambare ya ngali mbichi, lakini ikageuka na kuwa majonzi, mafadhaiko na mchezo wa paka na panya kati ya familia hii na walimu wanaodaiwa kutekeleza kitendo hicho cha kinyama. Jumanne iliyopita James Njoroge alifika kwa masomo shuleni kama ilivyo desturi, asijue kupanda juu ya paa ili kuchukua kiatu kilichokuwa kimekwama kutakuwa mwanzo wa masaibu, uchungu na maumivu anayoguza katika hospitali hii ya Gatundu.
Aliwekwa kwa nini diro ile ya shule, miguu ilikuwa ndani, alafu akawa akashikwa namna hii, ni kupigwa ni kupigwa, hakuna pahali ataona ya kutorokea.
Kwa wazazi wake ambao wanaishi katika maisha ya uchochole, imekuwa vigumu kukabiliana na pandashuka hii, haswa juhudi zao za kupata haki kisheria, na ukweli wa mambo hadi sasa umeambulia patupu. Wamewahi kufika katika kituo cha polisi cha Gatundu na kuripoti kisa hicho, lakini kufikia sasa mkono wa sheria bado haujachukua mkondo. Anachodai ni kuwa hata walimu wanaosemekana kumchapa James wamekana kufanya hivyo.
Wakaniambia yeye sio walipiga mtoto.
Juhudi zetu za kutaka kuongea na mwalimu mkuu wa shule ya Ikuma ziliambulia patupu. Hapa kila mwalimu anadinda kusema nasi. Kulingana na Daktari Betty Kasoya, James aliumizwa uti wake wa mgongo, ndiposa unapomtizama katika chumba hiki hawezi kusimama kwa muda mrefu.
Uchungu umekuwa ukipanda polepole polepole mpaka ikafika wakati hangeweza kutembea tena. Wakati hiyo ndio wazazi wake walifikiria sasa kumleta hospitali kwa matibabu.
Ni maumivu yanayochangia homa ya mapafu, yaani pneumonia.
Kuna uwezekano ya kwamba wakati alishindwa kutembea alilala tu na ikawa probably alipata infection kutoka kwa hapo.
Tume ya kutoa huduma kwa walimu nchini TSC imesema haitazungumzia swala hilo kwa sasa, kwani lipo chini ya mahakama. Wanasema teke la kuku halimuumizi mwanawe, lakini viboko alivyorundikwa mwanafunzi huyu huenda limewafanya wengi kujiuliza iwapo viboko ndio suluhu ya adabu. Francis Mtalaki, Gatundu, katika kaunti ya Kiambu.